Waziri wa Nishati nchini January Makamba amesema sekta binafsi zina umuhimu mkubwa katika ajenda ya serikali ya kupeleka umeme vijijini, hivyo kuzitaka sekta binafsi Tanzania kuona kama ni fursa kupeleka umeme vijijini, haswa umeme jadidifu. Waziri Makamba ameyasema hayo Juni 28, 2022 wakati alipokutana na wadau wa nishati jadidifu kutoka mataifa mbalimbali kwenye jukwaa la Energy Access Investment and Tanzania Renewable Energy la 2022 lililofanyika katika hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam na kujadili uwekezaji katika nishati hiyo nchini, haswa maeneo ya vijijini na yenye jiografia ngumu.
Wa uwekezaji katika nishati jadidifu, nishati ya kupeleka umeme vijijini. Kama unafahamu hapa, umeme vijijini ni ajenda kubwa sana na muhimu, ni mahitaji ya wananchi, na kama unafahamu, sekta binafsi ni muhimu sana katika hii ajenda ya umeme vijijini, umeme safi. Kwa hiyo mkutano huu umeandaliwa na Umoja wa Ulaya pamoja na wadau wengine, ambapo tumetoka nchi mbalimbali duniani kuja Tanzania, na leo ni siku maalum ya Tanzania kuangalia fursa za kuwekeza kama sekta binafsi katika kupeleka umeme vijijini na hasa umeme jadidifu, wanaita renewable energies. Lakini pia mkutano huu unajadili namna ya kupeleka umeme vijijini kwa kutumia gridi za huko huko, yani unapeleka sola kwa mfano, afu unaitawanya katika vijiji kadhaa katika maeneo ambayo yana jiografia ngumu, visiwa na maeneo ya mbali ambapo umeme wa gridi hauwezi kufika. Na kwa hiyo sisi tumefurahi sana kuwa hapa, tumewaeleza fursa zilizopo Tanzania, tumepata wawekezaji ambao wanaweza kuja katika hilo eneo, na hii inaendana na sera ya serikali ya kuvutia uwekezaji na kupeleka umeme vijijini. Kwa hiyo ni jambo zuri limefanyika leo.
Schneider Electric ni moja ya wadau waliohudhuria kwenye jukwaa hilo na kuzindua kifaa kipya cha nishati jadidifu kinachoweza kusaidia kuondokana na changamoto ya umeme vijijini. Na hapa General Manager wa kampuni hiyo ya usambazaji wa vifaa vya umeme jadidifu Afrika Mashariki anafafanua.
Naitwa Carol Koech, mimi ni General Manager wa Schneider Electric Afrika Mashariki. Tuko hapa kwa hii event ya Alliance for Rural Electrification kwa sababu katika kampuni yetu Schneider Electric tuko na program tunaita Access to Energy Program. Hiyo program ambayo inaangalia maneno ya energy access. Na tunajua kwamba hii coalition ya Alliance for Rural Electrification sana sana inafuatilia energy access. So tuko hapa leo kusupport kwa hiyo program sababu inaandamana na ile agenda yetu ya access to electricity. Na tumekuja pia tumezindua product mpya ambayo tunaita Homaya Pro, na hiyo Homaya Pro inatumika sana ku provide access sana sana kwa residential homes, pia kwa biashara ndogo ndogo. Tume launch products iko na kategori tatu za kilowatts, 3 kilowatts, 4 kilowatts na 6 kilowatts, na pia inaweza ikanishwa pamoja ifikie maximum ya 24 kilowatts, na tunaongelelea maneno ya productive use. Hapo awali waziri wa energy alikuwa ameongea akasema tupite sasa ile kupatia watu mwangaza peke yake, tuwapatie ile umeme ambayo inatosha kufanya productive use, na hii product inafanya hiyo exactly. So unaona kwa hii product ndio upate sasa kutumia upate umeme, itahitaji ununue panel ile ya solar na pia ununue battery. Na tunaona kama tukifanya kazi na partners local inaweza kuwafikia hata wale watu wa chini, kwa sababu wanaweza pata ile malipo ya kulipa ndogo ndogo, na ukishanunua unajua tena haulipi, sio kama mafuta utaendelea kununua, jua iko free. So tunaona tutatafuta namna ya ku make sure inakuwa affordable.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.